Kwenye suala zima la mitandao ya kijamii ni wazi Simba wapo kwenye dunia ya peke yao. Kwenye suala zima la kupush kampeni yoyote mtandaoni, basi Simba watakupa A. Huo ni mfano, unaweza kutumia picha ambayo na display hapo juu ama unaitazama hapo juu kama kipimo cha ukubwa wa Simba dhidi ya Yanga. Hadi maneno ambayo amezungumza Digala ama mwite Shaffih Dauda kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Bwana, tunafahamu kwamba kuna kampeni ama kuna shindano ambalo linaendelea, limeanzishwa baina ya Azam Sports 2 dhidi ya Simba, wakishirikiana na Simba na Yanga. Na ilikuwa ni kampeni ya nani zaidi, walipa jina la nani zaidi kati ya Simba na Yanga, na hii ilikuwa ni kwa mashabiki kwa ajili ya kupiga kura. Yaani kwamba jinsi ya kupiga kura umeelekeza kila kitu, unatumia mtandao gani, lakini pia lengo ni kuhakikisha kwamba pesa ama kiasi ambacho kinapatikana, basi kila klabu inafanya maendeleo ya klabu. Tukiona Simba wao wakiahidi kuendeleza kujenga miundombinu, kutengeneza miundombinu ikiwa hostel kwa ajili ya wachezaji, lakini pia kutengeneza uwanja pale wa Mo Bunju Arena, vitu kama hivyo. Sasa kampeni ilizinduliwa rasmi na tuliweza pia kukusogezea taarifa hizo, na pia kampeni bado inaendelea. Wanasema unapiga kura ni kwa shilingi 1000 tu. Sasa toka imeanzishwa hadi hivi sasa ni kwamba Simba imeweza kuongoza kila siku inaweza kuongoza hadi hivi tunavyozungumza. Azam Sports tu wenyewe wametoa mambo takwimu jinsi zilivyo. Ni kwamba wanasema matokeo ya kura hadi kufikia saa 2 na dakika 35 asubuhi leo Juni 11, 2022, Simba inazidi kupaa kwa kasi kwenye nani zaidi, huku Yanga nao ikiongeza kasi. Endelea kupiga kura timu yako ama kuipigia kura timu yako, vitu kama hivyo. Sasa Simba wao wanaongoza kwa jumla ya kura 92,504 huku Yanga wakiwa na 44,044. Sawa, kwa tathmini hiyo ni kwamba Simba watakuwa wamepiga kura nyingi, Yanga wakiwa wamepiga kura hizo pia ambazo nimekuambia hapo. Kiasi cha pesa ambacho kimeingia ni kwamba ni milioni 92,503,510, huku Yanga wao wakiingiza milioni 44 na 44,202, milioni 44, milioni 44 na laki nne elfu nne mia mbili na mbili, milioni 44 laki nne elfu nne mia mbili na mbili. Kwa hiyo utaona kuna gepo ambayo wameachana sana hapo. Lakini pia sasa Shaffih Dauda yeye moja kati ya wachambuzi wakubwa sana kwenye michezo hapa Tanzania, anasema ukitazama ama kwenye suala zima la mitandao ya kijamii ni wazi Simba wapo kwenye dunia ya peke yao. Kwenye suala zima la kupush kampeni yoyote mtandaoni, basi Simba watakupa A. Huo ni mfano, unaweza kutumia picha kama kipimo cha ukubwa wa Simba dhidi ya Yanga. Bwana, takwimu ndo hizo zinavyosema hivyo. Basi kile ambacho kitakuwa kinajiri basi tutakuwa tunakusogezea moja kwa moja kupitia hapa Talent TV. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Asante, nami naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Nikukumbushe hii ni Talent TV, unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Asante, bye bye.